Wakati Yanga ikijiandaa kucheza na Stand United mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumapili hii kwenye Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, klabu hiyo imefafanua utata wao kupangiwa kucheza mechi 11 mfululizo kwenye uwanja huo wa Taifa. Afisa habari msaidizi wa Yanga Godfrey Anderson amesema pia wachezaji wote wamesharejea kwa ajili ya mazoezi na majeruhi wote tayari wameshapona, akiwemo Kelvin Yondani ambaye ameanza leo mazoezi.
Wachezaji wote wamerejea salama na ambao walikuwa majeruhi pia wamesharejea katika timu, kasoro mchezaji mmoja tu kwamba Juma Mahazi ndo pekee ambaye hajarejea kwenye timu, lakini wachezaji wote waliokuwa kwenye timu ya taifa na waliokuwa majeruhi wote wamerejea na kikosi kimeendelea na mazoezi. Baada ya mchezo wa Jumapili wa kirafiki tulipata siku moja mapumziko, lakini leo tumeendelea na mazoezi, kesho tutafanya mazoezi. Nafikiri kesho jioni tutaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo sasa. Na pia Kelvin Yondani ambaye alikuwa na majeruhi kutoka kwenye timu ya taifa amerecover na leo ameanza mazoezi. Kama mtu yote anafuatilia ligi anajua kwamba mkoa wa Dar es Salaam una timu ngapi ambazo zinacheza ligi kuu. Kama unafahamu hicho, nafikiri hakitokuwa ni kitendawili kwa kwenye ratiba hii kwamba sio mechi zote 10 kwamba Yanga anakuwa nyumbani, kwa nyingine anakuwa away, nyingine anakuwa nyumbani. Kwa hiyo kwa kuwa timu ziko Dar es Salaam na kwa hiyo zote zinamkuta Yanga anakuwa Dar es Salaam na uwanja unaotumika ni uwanja wa Taifa. Isihesabike kwamba mechi zote ni za Yanga, hapana, mechi ni za Yanga na watu wengine wanacheza nao.
Anderson. Lakini wakati huo huo, timu ya soka ya wanawake ya Yanga Princess ambao ni mabingwa wa soka la wanawake jijini Dar es Salaam hii leo walikutana na mwenyekiti wao Siza Limo ambaye amewatia moyo na kuwapa taarifa ya mabadiliko ya ratiba ya ligi ya mabingwa wa mkoa itakayofanyika Morogoro mwezi ujao.
Kikao cha leo kilikuwa ni mahususi haswa kwa ajili kwanza ya kuwatia moyo wachezaji, na ukiangalia tarehe kama hizi za leo tulikuwa tunatakiwa tuwepo mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la kwanza, na ligi hiyo kwa kweli ilikuwa imeahirishwa na tayari vijana walikuwa wako kambini. Hivyo basi ni moja ya kuwatia moyo ili kuacha kuwavunja moyo, maana wanaweza wakaona soka la wanawake kama tunavyofahamu kwamba huwa halithaminiki sana. Sasa wanaweza wakajikuta watoto wa kike wakavunjika moyo kwamba hichi kitu tena hakipo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kuwatia moyo kwamba swala hili lipo na limesogezwa mbele. Kwa hiyo Oktoba ndio tunakwenda kushiriki ligi hiyo. Kwa hiyo wako vizuri, na nataka kuwapa moyo wanachama na mashabiki wote wa Yanga kwamba timu yao ya wanawake iko vizuri na wajitokeze kuisupport, kwa sababu kwa asilimia kubwa hata wafadhili wakiangalia sana wanaenda kudhamini vilabu tu, kwamba wanaangalia timu za wanaume, lakini timu za wanawake zinakuwa ni kama vile zimewekwa nyuma. Kwa hiyo mimi tu ningependa kuwasihi, niwaombe wanachama na mashabiki wote wa Yanga, wake kwa waume, tujitokeze kusapoti soka la wanawake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.